Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Na niko na mzee wa Utopolo amevuka maji kutokea kule Dar es Salaam mpaka hapa New Amani Complex Zanzibar kuja kutazama Young Africans ikichuana na Singida Black Stars. Mzee wa Utopolo, mambo?
Mimi niko vizuri, rais wa heke wote Tanzania. Nazidi yani nimekata mawimbi yasiyohesabika leo. Nimekata mawimbi leo kuitafuta tena New Amani Zanzibar.
Kwa mara nyingine.
Kwa mara nyingine. Unakumbuka kwenye fainali tuliokutana na wale wafunga madirisha Azam FC? Tukamdunda kilitusumbua kweli kweli mpaka tukaenda kwenye miguu ya mtu mzima. Piga nikupige zile penalti zile. Mwisho wa siku lakini tukaondoka na kombe la Golden Leaf. Sasa leo tuna jambo letu tarehe 30. Huyu kiumbe ambaye anapiga kelele kwenye msimamo wa ligi huyu Black Star huyu. Sasa leo nataka niweke historia kwa kumkunguta mtu ambaye anapiga kelele kwa muda mrefu kwenye ligi kuu, anasema hakuna mtu wa kumshusha.
Anasema msimamo wanaona anatamba nao.
Sasa na mimi rais wa hehe wote Tanzania, kwanza imenitia hasira na ghadhabu. Jana wakati nimeingia kwenye mtandao wa YouTube, nikawaona jana mpo hapa New Amani Zanzibar usiku, nikaona Yanga kwanza alikuwa wa kwanza kuja kufanya mazoezi ambaye ni mgeni, alafu ghafla nikaona Singida Black Stars wao wameparamia mziki wa Yanga, nao wamekuja kufanya mazoezi. Walivyowaambia jamani, nyinyi wenyeji itakuwa mfanye kesho, sisi wageni tufanye leo. Wale Black Star wale wao kutaka kuondoka, wanasema nao wanafanya umo umo.
Zimeingiliana.
Sasa kwani yeye alikuwa hajui kama yeye mwenyeji nitakuwa fanya mazoezi siku kama ya jana, Yanga fanye leo? Sasa yule naweza nikasema anatutafuta. Yaani kama jana kamekuja na ukinyemba wake mtoto wa Mudi, kama akamdanganya kwamba nenda akafanya mazoezi anapofanyia Yanga, baba mtoto wa Mudi kamdanganya Singida. Tena ukisikia mwana kulitafuta mwana kulipata, basi na wale watoto wale baba nina hasira nao wale Kwa sababu ukiangalia hata mtu anayepiga kelele kwenye msimamo wa ligi Singida Black Star yule, angalia kwanza ananizidi pointi moja.
Tafuta.
Sasa huyu namfananisha na mtu anayening'inia kwenye kamba kuanikia nguo au ananing'inia kama embe. Leo tarehe 30 tunakutana, wanasema sasa hivi kuna msemo mmoja anasema tunakutana wakubwa tupo ambao hatujapoteza mchezo hata mmoja, si ndio hivyo? Sasa kama hajadufuliwa, sasa leo tunakuja kumkunguta. Yaani sasa tunamdufua, tunamkunguta, na kesho vyombo vya habari vitaandika na vichwa vya habari vitaandika Yanga yarudi kileleni, Singida Black Star kwa wanapiga kelele kasharudi kwenye kipimbiga. Leo ni siku ya kwenda kukamata msimu wetu, msimamo wetu. Baada ya hapo tutaomba makoti kule juu pamoja na kombe la Golden Leaf TFF atugee. Mimi haiwezi nikakata makilomita kadhaa kwenye maji, nikakata mawimbi yale. Alafu
Utopolo unajiamini ujue?
Najiamini.
Mchezo bado.
Nimekwambia hivi.
Kutana timu ambayo inaongoza ligi.
Nilimsikiliza kwanza mtu ambaye amenitia tena hasira vile vile kukata mawimbi. Yule msemaji wao yule.
Masanja.
Basanja sijui Masanja, Basanja sijui Basanga. Nimemsikiliza juzi anasema wananchi msije Amani nyinyi Zanzibar, msije na matokeo mfukoni. Sasa mimi namwambia Basanja kwamba sio matokeo mfukoni, mfukoni mbali. Mimi Nayo mkononi Basanja si Basanga.
nani?
Kwa hiyo mimi matokeo sio yapo mfukoni, mfukoni mbali.
Basanja bwana.
Mimi ninao mkononi Basanga sijui Basanga.
Masanza.
Anaitwa nani?
Masanza.
Yule kabila gani? Mgogo nini? Maana jina gumu, ana jina gumu kama Mgogo. Yule Basanga yule sijui Basanja sijui. Sasa matokeo mimi sipo nayo mfukoni, nina matokeo mkononi. Mechi imeisha, tunakwenda kukamata msimamo wa ligi.
Anasema hivi. Yaani nyinyi washazoea nyingi goli moja tu.
Ewa.
Najua sana.
Kwani yeye mwenyewe muoni mtoto wa Mudi kigoli kimoja tu mpaka leo anatema mate mji mzima, nchi nzima anatema mate. Goli moja tu. Sasa tumwambie naye mwenyewe tunamkunguta leo. Leo usiku unaweza ukashangaa wazee kutoka Singida nao kaitana kikao nao wanataka kuhama ligi kuu. Maana sasa hivi historia ya Yanga inajulikana, inakukung'uta goli moja tu na kuacha maumivu. Mwisho wa siku unakwenda kutangaza unasema unataka kuhama nje. Sio na watoto wa Mudi goli anasema anataka kuhama nje. Na tunasema alifanye chap chap liondoke. Tena hapo Burundi lilipotangaza naona ni karibu. Kwa hiyo nimwambie yule Basanga yule msemaji wao wa Singida Black Star, kuanzia mida hii kabla kufika saa 2:30 waambieni kwenye msimamo wa ligi pale apige selfie za mwisho mwisho, maana vinginevyo nakwenda kumrudisha kwenye saizi yake. Nimekwambia nina pira winome pira.
Picha mara ya mwisho.
Nimekwambia yule Black Star yule pamoja na viongozi wote wa Singida Black Star, waambieni wanaume wameshashuka, wanakwenda kukamata msimamo wa ligi. Kwa hiyo waambieni wapige selfie za mwisho mwisho kwenye msimamo wa ligi kuanzia saa 4 huko usiku saa 5 mtamkuta yupo chini mabonde kuinama kule, alafu tutakuwa tunamuuliza hapo vipi.
Watu wananiuliza huku nyuma hiki kibuyu cha nini?
Hiki kibuyu watoto wa Mudi wanatakaga kunitupia ukinyemba, kwa hiyo huwaga natembea na hiki kibuyu hiki ili mtoto wa Mudi kila kinitupia hiki kibuyu kipo kama jacket proof, ina bounce narudi huko huko. Kwa hiyo hata hiki kibuyu watoto Mudi bila kibuyu wangenitupa kwenye maji ya watoto wa Mudi.
Mzee wa Utopolo, hicho kibuyu kwa upande wa Simba, lakini leo ni Singida.
Nimekwambia hivi, ukizungumzia watoto wa Mudi, yani watoto wa Mudi wanatamani kesho kesho kutwa tufungwe, lakini sasa inashindikanika kutokana na tembea na babu tayari mimi naongea na waandishi wa habari babu afu babu yani kile ninavyoongea na waandishi wa habari ninavyofika kwenye jambo husika, wewe tena unanikungutia, kuna jambo gani tena babu? Mimi nimeshafika New Amani Zanzibar hapo aliponisumbuaga yule mfunga madishi Azam. Hawa Singida Black Stars anapiga piga sana kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo unaambiaje matokeo babu? Maana wewe ndio mtu wa kunitabiria ngapi? Tatu bila. Yaani goli 3 na pointi 3. Ah, sawa. Na yeye mwenyewe tunamdufua ile enda kasimulia mbele ya safari. Atatema mate kama mtoto wa Mudi. Sawa babu, haina. Sawa mtu wa wanu, sawa mkurungu. Haya, mimi naongea na waandishi habari. Ah, hawajaniloga watoto wa Mudi, nimefika salama, nimevuka maji mimi. Haya. Ale nilimu ndio kanisafirisha. Haya. Nilikuwa naongea na Nimekwambia hivi, leo huyu kwanza unakumbuka wakati tunawapiga piga kule Tanzania bara tulikuwa tunapiga watu 5-5 zile.
Tatu.
Kuna katimu fulani kwenye tukaja tukakakanda 5 hapa hapa tukawasimikia mnara. Sasa kwa yule alikuwa ni Mzanzibari. Sasa inatakiwa tulotoka wote bara. Mimi nimetoka bara, ili za ili nani wale Singida Black Star ametoka bara, tena ametoka mabonde kuinama huko Singida huko Mbekenyela huko. Sasa inatakiwa nimsimikie mnara huko. Alafu tunawaachia ule mnara wa Pemba waendelee kuperuzi, lakini wakiwa na kumbukumbu kwamba mnara huu alisimikiwa Singida Black Star. Yaani unamkunguta tena, ikiwezekana unaweza kumkunguta 5 tukaweka mabango ya Singida Black Star.
Licha ya kuyasema hayo yote ya mzee wa Utopolo, watu bado wanasema kwamba Young Africans bado kuna baadhi ya wachezaji ni kama vile viwango vyao vimeshuka. Wanamtaja Aziz Ki, wanamtaja Pacome Zouzoua pamoja na Prince Mpumelelo Dube kwa nafasi yake ya ushambuliaji, lakini idadi yake ya magoli imekuwa chache sana ndani ya klabu.
Kwanza wanaoongelea kuhusu viwango vya kushuka kwa Yanga au magoli, naweza nikasema kwanza kwenye ligi kwanza wameshafwaya, na ndio maana mpaka sasa hivi kuna tetesa ambao watoto wa Mudi tumemwona amemvalisha jezi Pacome, wanasema wa kwao na kuna Aucho, na sisi tunasema naam, kwa sababu niwaambie viongozi wa Yanga na mashabiki wa Yanga, hizi propaganda kama unaifuatiliaga Yanga, mchezaji kama bado anamhitaji mtoto wa Mudi ana jeuri ya kumbeba mchezaji wa Yanga, bali ukimwona mtoto wa Mudi kumbeba mchezaji wa Yanga, basi Yanga wenyewe washasema nenda nenda, na akienda kwa mtoto wa Mudi anafilisika, yani kiwango kinakufa.
Aucho
Sasa kuhusu unaona watoto wa Mudi, watoto wa Mudi wanakuja kushuhudia pira winome.
kuja hapo pembeni amekuona, mwambie asogee basi.
Watoto wa Mudi kwa nini? Kwa pira ili winome, pira uiangasule, pira baba mkanye mwanao. We goli moja tu
Njoo, njoo, njoo. Anaongea sana bwana mtani wako. Kaa hivi angalia kamera.
Bwana sikiliza.
Kaa angalia kamera. Hii inakushikia hii, inakushikia.
Sikiliza. Hana lolote. Hana lolote kabisa. Kwa ajili gani? Kanipita kwa pointi ngapi?
Haya sema umempita kwa pointi ngapi?
Kwa pointi ngapi?
Hata mimi hata kama nimekuzidi pointi 2 ama 3, lakini ndo nishamwacha hivyo kwa sababu
Hebu mpigie mahesabu mfano ikitokea leo ukipigwa.
ikitokea nikuhakikishie ndugu yangu mwandishi wa habari, leo nakuja kukamata msimamo wa ligi. Baada ya hapo tunaomba makoti pamoja na kombe letu. Singida Black Star.
Kileleni pa baridi.
Mimi najua
Lazima, yani kupiga leo lazima apige kwa sababu.
Yanga huyo.
Sababu.
Unaona kashakubali.
Yanga na Singida.
Hana sababu. Hivi unajua GSM kawekeza vilabu vingapi?
Do. Unaona kazi hiyo sasa? Unaona kazi hiyo?
Kwa hiyo yote ni matawi yake, kwa hiyo lazima.
Unaona kazi hiyo? Sasa hapa ndo hawa watoto mimi wanaponishindaga tabia. Akisema kwamba GSM kawekeza kwenye vilabu vingapi? Nasema 8. Lakini GSM ngoja. Tunakwenda msimu 2023-24 vilabu 8 vilikuwepo, huyu alikataa kudhaminiwa na GSM. Tena GSM anataka kudhamini ligi kuu Tanzania bara yote.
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 Klabu 10.
Watu wengine wakagoma. Si ndio hivyo? Ngoja.
Unajua?
Twende.
Sikiliza.
Tunakwenda moja moja. GSM alitaka awe mdhamini mweza wa NBC. Watu wakapinga wakakataa. GSM alichokifanya akaifuata kila timu anataka kudhaminiwa na GSM mwaga wino. Vilabu 8 vikakubali vidhaminiwe na GSM. Ndio hivyo? Yeye alikataa. Sawa, yeye alikataa. Tunakwenda. Azam FC inadhaminiwa na GSM. Wao wanadhaminiwa na GSM. Wale nani JKT Tanzania anadhaminiwa na GSM.
Nani?
Haya, tunakwenda sasa. Sana nasema Yanga ina uwezo wa kuchukua pointi 3 kila timu katika timu 8. Huyu hajadhaminiwa na GSM. Si ndio hivyo? JKT Tanzania hajadhaminiwa na GSM. Tunakwenda na kupigia sasa mahesabu afu tutanijibu. 2023-24 tunahesabu alonipa goli nyingi mpaka nakwenda kutangaza ubingwa ni nani na alonipa pointi nyingi ni nani.
Yamepita, yamepita, yamepita. Yamepita hayo.
Tulia dawa ikuingie, tulia dawa ikuingie. Na hesabu. Tumekwenda kwenye mchezo wa kwanza ligi kuu hiyo, nimemkunguta 5-1, pointi 3 hizo.
Tumekwenda kucheza na JKT Tanzania. Mechi ya kwanza nimemkunguta, mechi ya pili nimetoa sare. Ina maana Singida Black Star nani wale nani ile JKT Tanzania nimekwenda kutangaza ubingwa 2023-24 pointi 4 za Singida na nani wale Tanzania nani JKT Tanzania. Yeye sasa nimemkunguta mzunguko wa kwanza goli 5, mzunguko wa pili goli 2, nimekwenda kunyanyua kombe la Golden Leaf. Ana pointi 6 za kwako kanipa na migoli 7. Si huyu hapa au uongo?
Huyu hapa.
Anadhaminiwa na GSM.
Sikiliza mwandishi wa habari, sikiliza.
Yeye mdhamini wa GSM.
Mimi bwana simuwezi huyu. Kutokana.
Mbona umeanza kuogopa?
Hamna maana, sikiliza.
Kuogopa.
Sikiliza. Sikiliza, sijakubali, sijakubali, sijakubali. Sijakubali. Sababu.
Sababu
Huyu bwana ana mbavu size.
Ha.
Lazima avimbe. Huu wakati wa kwake.
Kwani hapa na hapa nani bora zaidi?
Huu wakati ni wa kwake lazima avimbe.
Kwani hapa nyekundu hapa njano nani bora zaidi?
Tunaweza tukasema ni mnyama.
Haya, anaposema yeye anasema yeye hajadhaminiwa na GSM. Tunakwenda kwenye kombe la ufunguzi wa ligi. Yeye bingwa mtetezi kabeba kombe kwenye makwapa kaniletea kwa Mkapa. Sijamkunguta pale. Haya, yeye amedhaminiwa na GSM. Wewe umedhaminiwa na GSM.
Aha.
Tunakuja mzunguko huu wa juzi huu. Akasema anakwenda kulipa machungu yote kufungwa mara 3 mfululizo na uwezekani awe mwembe kwa Yanga. Yaani muda wote unatikisa maembe yanadondokea chini. Sijamkunguta pale.
Kajifunga.
Kajifunga. Ndio ujua hao wenyewe wanapenda pira uinome.
Kwani ile ulimfunga ile?
Ngoja, sasa mtu kama kajikanda mwenyewe. Haya malalamiko yanatoka wapi? Mbona ameitishana na wazee wala wanasema anataka kuhama ligi kuu? Kumbe kujikanda kajikanda mwenyewe. Sasa nalalamikia mimi wa nini? Kumbe kujikanda kajikanda mwenyewe. Kwa hiyo hawa sasa hivi anaitwa Malalamiko FC, mwacheni kama walivyo. Hey, nimeshamkenda mimi. Kwa tuambie hawa sasa hivi kwetu sisi kama maembe. Tunatikisa tu anadondoka kama yote chini.
Mnajiokotea tu, mnajipigia.
Yani hawa sasa hivi kama
Na jana afisa habari wa Yanga anasema kwamba miongoni mwa timu ambazo hawazihofii ni Simba. Wanacheza huko na vitambaa usoni.
Yaani mimi nikiwa kama rais wa yote Tanzania tena siku tukitaka kukutana nao kwenye mzunguko wa pili, mimi navaa mawani ambao nisione kabisa na bado na wadunda hawa. Kwa sababu kwanza
Mechi yenu na Singida. Kocha wa Singida anasema kwamba maandalizi yao ni kama nakutana na mashujaa.
Ewa, na sisi tunasema naam, saa 2:30 tunamkunguta, alafu yule yule kocha wao yule, nendani mkamuulize anatokaje kwanza Singida Black Star kwa mtu ambaye anakukung'uta goli moja unasimulia wiki mbili zima. Kwani yeye ogopi mwenzake anavyotapatapa anavolia sasa hivi? Hawa viumbe baada ya kuwakung'uta moja wanabweka wanatema mate Tanzania nzima hii kwa sababu goli moja tu. Sasa ningemkung'uta tena ingekuwaje? Kwa hiyo mwambieni Singida Black Star tumekuja kumkanda. Hatumfungi, tumekuja kumkanda. Sasa hivi unajua nikutolee mfano. Hawa Singida Black Star wanaobweka kwenye msimamo wa ligi wanasema washuki. Wanafurahia kile kiti. Niwatolee mfano, kuna mama mmoja alikuwa anakaa Mbagala, miaka 6 hajawahi kupata siti. Siku hiyo kadandia kwenye daladala, anataka kaa kwenye siti, anaanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, asante leo nimepata siti, anakuja kutamaki siti ya dereva. Kwa hiyo huyu Singida Black Star kakaa kwenye siti ya dereva saa 2:30 mpaka saa 5 saa 4 na utakuta Yanga anapepea kama kumbi kumbi, ile alishampeleka kwenye mabonde kuinama. Hii ndiyo Yanga, tumwache mtu salama sasa.
Shukrani.
Hey.